Pekee kabisa ningependa kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa salama, lakini kwa uongozi wa hospitali ya Amana kutualika katika hafla hii ya leo, tukiwa kama ni mmoja wa wadau wao ambao wao wanawaita Friends of Amana. Sisi kama GSM Foundation, Mheshimiwa, kwa ridhaa yako ningependa kuchukua nafasi hii kuitambulisha kidogo taasisi yetu ya GSM Foundation. GSM Foundation ni taasisi ambayo iko chini ya group ya GSM Companies, ambapo imeanzishwa rasmi kwa ajili ya kurudisha kwa jamii yetu ya Watanzania. Tunafanya kazi katika maeneo matano makuu ambayo ni eneo la afya, eneo la elimu, eneo la uwezeshaji wa kiuchumi vijana pamoja na wanawake, lakini pia kwenye sekta ya michezo. Nadhani wote ni mashahidi wa namna gani GSM amewekeza katika sekta ya michezo. Lakini pia tunafanya katika maeneo ya utunzaji wa mazingira, tunaita environmental sustainability kwa sababu tunaamini ni moja ya ajenda ya serikali, lakini pia ni ajenda ya dunia. Labda kipekee ningependa kuzungumza urafiki wetu au mahusiano yetu sisi na Amana Hospital. Mwaka jana tulifanya mazungumzo nao, walitualika kwenye harambee ya uchangiaji wa fedha kwa ajili ya marekebisho ya hospitali ya Amana, na kama ambavyo ametambulisha Dr. Kiwelu, tulicommit sisi pamoja na Young Africans Sports Club tuliahidi kwamba tutachangia milioni 100, na kama alivyosema, alhamdulillah tumeweza kutimiza ahadi yetu.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili nichukue fursa hii ya kipekee kabisa kukushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kutenga muda wako na kuja kushiriki kwenye hafla hii muhimu. Sisi kama Young Africans kwa kushirikiana na kampuni ya GSM Foundation tuliitikia wito wa serikali ukiwa na dhamira ya kuboresha na kuraise pesa kwa ajili ya kuboresha hospitali yetu ya Amana, na kwa bahati nzuri klabu yetu ya Young Africans imesajiliwa katika wilaya hii ya Ilala na hospitali ya Amana ikiwa inahudumia idadi kubwa ya wagonjwa katika wilaya yetu. Baada ya wito huo, tulishiriki kwenye fundraising ambayo ilifanyika ikiongozwa na uongozi wa serikali pamoja na uongozi wa hospitali ya Amana na kuchangia kiasi cha shilingi milioni 100. Na leo Mheshimiwa Waziri, tuko hapa kwa ajili ya zoezi hilo la kukabidhi hundi yenye thamani ya shilingi milioni 100. Kwa kifupi, klabu ya Young Africans ni klabu ya wananchi na muda wote imekuwa ikijikita kushughulika na kutoa burudani ya soka, lakini burudani hii ya soka haiwezi kuendana na jamii ambayo afya yake inatetereka. Tungeweza kubaki huko huko kwenye soka, lakini uongozi wetu uliona kuna kila sababu ya kuhakikisha ya kwamba klabu ya Young Africans inashiriki katika well-being ya wanachama wetu na Watanzania kwa ujumla. Tuliona tuna kila sababu ya kutoka kwenye dakika 90 za mpira na kwenda kuisaidia jamii yetu kwa ukubwa wake. Tunaposhiriki kwenye matukio haya ya kijamii, tunaonyesha dhahiri ya kwamba tunaachilia mbali ile burudani tunayoendelea kuitoa kwenye football na kuileta sasa kwenye maisha ya kawaida ya kila siku ya Watanzania wenzetu. Na leo tumegusa eneo hili la afya ambalo ni muhimu sana. Huwezi kuwa na wanachama bora, huwezi kuwa na mashabiki bora kama afya zao zitakuwa zinatetereka. Kwa tuliona kuna kila sababu ya kushiriki kwenye kujenga afya za wanachama wetu, lakini na Watanzania kwa ujumla ambao wote watatibiwa katika hospitali hii. Lakini mwisho tuliona tuna kila sababu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika jitihada zake za kuongeza thamani kwenye wizara hii ya afya. Na kwa kufanya hivyo tusingeweza kukaa nyuma, tukaona tuna kila sababu ya kuchangia shilingi milioni 100 zitakazoenda kuingia kwenye hospitali hii. Lakini pia tuchukue fursa hii kuipongeza wizara yako pamoja na serikali chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa inayofanya kwenye idara hii ya afya. Tumeona maendeleo makubwa yanafanywa, tumeona uboreshaji wa maeneo mbalimbali, tumeona vifaa tiba vinaendelea kuletwa, na sisi kama wadau tutaendelea kuunga mkono kwenye maeneo mbalimbali, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeijenga pamoja Tanzania yetu yenye afya bora. Tukushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutenga muda wako, na tunaendelea kukuombea Mungu wewe pamoja na watendaji wako wote, lakini tuendelee kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri anayofanya. Asanteni sana.
Ninaomba nimshukuru sana Rais wa Yanga na mkurugenzi dadangu Faith kutoka GSM. Ndugu zangu, mmesikia hapa Na mmeshuhudia. Na mimi kabla sijaendelea na yale ambayo nilikuja nayo, naomba nikuombe Rais wa Yanga na mkurugenzi wa kutoka GSM, dadangu Faith, mpeleke salamu kwa mkurugenzi mkuu na wanayanga kwa mchango huu mkubwa ambao mmetupatia kwenye sekta ya afya kupitia hospitali hii ya Amana. Asanteni sana. Kama serikali tunao wajibu wa kuhakikisha tunaboresha miundombinu, na kazi hii imefanywa vizuri sana na Rais mwenye ara kubwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tunapoona ninyi wa Tanzania wenzetu mnachangia kwa kila faida mnayopata ili kuimarisha sekta ya afya iweze kutoa huduma, na sio huduma tu, iweze kutoa huduma bora zenye viwango kwa wananchi, hakika tunawashukuruni sana. Na labda sio timu yenu inaitwa timu ya wananchi, Ndio maana mmeona mrudi kwa wananchi. Kwa hiyo kwa kweli tupelekeni salamu za shukrani, na hakika ninafahamu mambo mengi mmekuwa mkichangia kwenye sekta ya afya. Mmesema ni juzi tu watoto 1000 wamefaidika na mchango wenu. Sasa hivi mna kampeni ya kuhakikisha tunawahudumia na kuwatibu watoto wenye miguu yenye matatizo ili waweze kurejesha furaha zao. Sio kampeni ndogo, zaidi ya milioni 500, 600 na kitu zinatakiwa. Tunawashukuru sana. Ocean Road tumeshaona mchango wenu mkubwa, zaidi ya milioni 130 na zaidi. Mmechangia vifaa mbalimbali pale Ocean Road. Tunawashukuru sana GSM na tunaomba moyo huo uendelee. Na kwa kweli kama tukiendeleza moyo huu wa Tanzania, makampuni mbalimbali yakafanya hivi, itakuwa ni jambo jema. Sisi kama serikali tunaendelea na wajibu wetu, lakini makampuni haya kama yatawekeza kidogo tu na kurudisha kwa jamii kupitia kwenye sekta ya afya, na hasa kuchangia wale ambao hawana uwezo, kuchangia matibabu ya kibingwa na kibobezi, kuchangia miundo mbinu na vifaa tiba, ni jambo zuri na linampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa mfano.